Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa, thumma salatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlul kirami shurafa. Amma ba'd, ama hakika baada ya kumshukuru Mola subhana thumma subhana al-Maula jalla wa ala, na kuziomba rahma na amani na salawatu kathiran kathiran jidda ala nabiyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, amani ya Mungu iwe nanyi. Kwa wale ambao wana maradhi mbalimbali, Mwenyezi Mungu awape nusra na shifa, na wale ambao wana matatizo mbalimbali, basi pambana, simama katika kumwomba Mungu, muumba mbingu na nchi, ataweza kukusaidia na kutatua matatizo yako. Fuatana mimi sanjali nukta kwa nukta Alhabibi Sharifu An-Naqshbandi katika chaneli yako bora kabisa Riyadh TV Online TV. Karibu, hayakumullah, ahlan wa sahlan. Anwani yetu ya leo inazungumzia mada ya kijamii sana. Inasema hivi: sindano saba za kichawi. Sindano saba za kichawi hatari katika maisha yako, au hatarishi kwenye maisha yako. Kuna injection kwa lugha ya Kiingereza, ni sindano za hospitali, na kuna sindano za kawaida za kushonea uzi, za kushonea labda nyavu, za kushonea vitu mbalimbali. Hizi ni sindano, lakini hizi ni sindano hatari za kichawi ambazo ukichomwa nazo basi wewe utakuwa ni mwathirika zaidi ya mwathirika mwingine, yani zaidi ya saratani unavyoifahamu kansa, basi hii ni zaidi ya kansa, maana itakutafuna wewe, utaondoka, mkeo, watoto na jamaa na wataokuja vinyeng'enya, kama hujapata suluhisho ya tiba yake mbadala. Karibu sana. Ishara mojawapo ya kuonyesha wewe ni mwathirika na hii sindano ya kichawi, wewe ni mwathirika, ni muhanga, ni mwathirika katika maradhi kama hayo. Mchawi baada ya kukupata, kuchukua nywele zako, kucha na kivuli, na kukuchanja, kukuwekea alama maalum kwenye mwili wako, chale tochi, tutakuja kuzungumza huko mbele. Basi mojawapo ni anakuwekea alama. Alama hii ni sindano maalumu yenye vijiti maalumu vya kichawi vyenye dawa msagiko, mmeng'enyo, inakuwa ni miti zaidi ya 99. Hii unapigwa nayo, na hii kazi yake kuu, alama hiyo sasa ni kukutia misukosuko, sio maradhi, misukosuko, shari hii, ajali hii, kutukanwa hapa, kufedheshwa hapa, nyumba iishe hapa, jambo aliwe hapa, jambo aliwe hapa, ni misukosuko, sio maradhi. Maradhi itakuja, misukosuko isiyoisha katika maisha. Changamoto zipo katika maisha, ni kawaida. Mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo kwa waja wake, ni kawaida. Lakini pia namba tatu ni hii ninayokuambia, ni sindano ya kichawi ambayo unapigwa nayo wewe unakuwa uishi misukosuko. Kuna watu wanaitwa bibi misukosuko na kuna mtu anaitwa bwana misukosuko, bwana matatizo. Yeye kutwa anazungumza matatizo, akiamka mimi matatizo, matatizo, matatizo. Mpo wewe, basi utakuwa ni mwathirika namba moja. Namba mbili, ishara ya kuonyesha kwamba wewe umepigwa na hii sindano ya kichawi ni misukosuko ya maradhi. Sasa hapo tunaingia katika maradhi, magonjwa. Mara hiki kimefeli, hiki kimeharibika, hiki kimeenda hivi. Nilipata taarifa ya mtu mmoja huko ughaibuni mbali kabisa. Yeye alikuwa na mwana baba. Yeye alishapimwa kabisa kwamba anatakiwa akakatwe nyama na kansa, saratani. Sijui ilikuwa sehemu gani. Kwenda kumpima hakuna kitu, wakamrudisha tena udini. Kupima hakuna kitu, lakini bado anaumwa na maradhi. Nikamwambia haya ni maradhi ya sindano za kichawi. Hiyo ni ishara hiyo. Unaweza ukajikuta una kansa. Wallahi wa billahi, huyo mtu yuko Ulaya lakini hana kansa. Wanakusababishia maradhi ambayo ajabu ajabu tu, maadamu wewe mtu uonekane umefedheheka na pia umedhalilika na maradhi yasiishe. Na watu wamepoteza hela, watu wengine wametapeliwa pesa zao kwa wataalamu na sehemu mbalimbali, kwa madaktari ma professional, wamepoteza gharama mpaka walishakata tamaa. Si kukata tamaa, wamefilisika na maisha, hawana hela kwa sababu ya sindano za kichawi, na wanasubiri hatima ya Mungu kufa tu, hawana lingine. Hii pia ipo namba mbili. Namba tatu vile vile ni hii misukule hai, ndondocha hai au masea. Kuna watu wanakufa kwa mipango ya misukosuko ya wanadamu wa kichawi. Sindano hiyo unyelewe vizuri, na hapa nitaleta ithibati ya hadithi sahih ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitaleta proof ya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aktharu man yamutu min ummatihi ba'da alqada'i llahi wa qadrihi bil aini. Hadithi sahih ya Abdurrahmani as-Sakhari ad-Dawsi almaarufu Abu Huraira.
Radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Na ni hadithi ambaye katika Bukhari wal Muslim iko, Al-Imamu Muhammad Nasiruddin Albani iko kwenye kitabu kinachoitwa cha mwanazuoni mkubwa, mwanaharakati mkubwa wa hadith na masala ya kisunna, mwanaharakati mzuri, kinaitwa As-Sarim Al-Batari fi Tasiddi Sihratul Ashral. Imeandikwa hadithi hiyo. Kwa hiyo ni hadithi sahihi. Aktharu man yamutu min ummatihi, watu wengi wanaokufa katika umma wangu mimi, watakao kufa au wanaokufa katika umma wangu mimi, baada alqada'i llahi wa qadrihi, baada ya hukumu ya Mwenyezi Mungu kupitisha kufa kwake, wa qadrihi, na kudura ya Allah, takadiri za Allah, ajali ya yule mtu, dakika na saa na mwezi na mwaka, Allah anakadiria. Wengi wao, angalia akthar, angalia hadithi, sio kathiru, akthar man yamutu min ummati, mwisho akasema bila aini, wengi watu hawa watakuja kufa kwa aini, vijicho, bimaana msukule hai. Kwa hiyo leo kuna misukule namna mbili. Kuna msukule ambao amekufa tumewazika lakini bado wako hai, na tuna msukule ambaye huenda ukawa ndio wewe unatembea lakini msukule uliokuwa hai. Hadithi iliyokuwa sahihi, mafuhumu ya hadithi ni kubwa, na hapa si ulimwengu wa hadithi wa mawaidha, hapa tunazungumzia tiba, ila tukitaka masala tutakuja kuchambua muda mwingine. Kwa hiyo wewe pia watu kama hawa wapo, usiwalaumu watu, usiwacheke watu na usiwadharau, huenda ni misukule uliokuwa hai. Ishara namba 3. Je, unaweza kujigundua vipi wewe ni msukule hai? Baada ya kuleta ithbati ya hadithi, nimeprove hadithi, kuleta ushahidi, unaweza kujigundua vipi msukule ambaye wewe uko hai? Tumzungumzie uko hai ambaye anaonekana. Ishara namba 1 ya kujua msukule uliokuwa hai ni changamoto zako zote zisizoisha, matatizo yako yote yasiyoisha. Sio yanapungua, sio yanaisha, hayapungui na hayaishi. Wewe ni mtu wa matatizo tu, muda wote ni mtu wa mashaka kwenye maisha, kwenye maradhi, kuto kujielewa, kuto kujifahamu. Jamii inakutenga na wewe jamii unaitenga, huitaki. Huyu ni msukule hai. Na hii namba 2, ishara yake utakuwa umechukuliwa, umeokotwa vitu vingi kwenye mwili wako kwa lengo tu usifike mbali, na lengo tu akuchukue msukule hai ndani, ukae mtumishi, ulime, upike, ukae dukani, uadhibiwe viboko, udhalilishwe, mwisho ukifa kwa kudura ya Allah wakutupe mapolini au wakuzike wakufukie. Hilo ndio ajenda yao. Hii ni ishara ya pili. Lakini hapo hapo kwa haraka haraka, ishara namba 3 kujijua ni msukule uliokuwa hai, wanakuweka alama za kichawi ambayo inaitwa chale tochi. Unapigwa chale mbili juu ya utosi, unapigwa mbili kwenye kifua, unapigwa mbili nyuma ya mgongo, unapigwa mbili mkono wa kulia, unapigwa chale mbili mkono wa kushoto, unapigwa mbili chini ya kinena, unapigwa mbili nyuma ya kiuno, unapigwa mbili kwenye kisigino cha mguu wa kulia, unapigwa mbili kwenye kisigino cha mguu wa kushoto, unapigwa chale sita katikati ya utosi pale panapo bwekua bwekua utapokuwa watoto, panapofanya namna hii, panavutavuta pale pale unapigwa sita. Hizi zinaitwa alama za kichawi. Na wallahi thumma wallahi wa minallahi alazizi, Allahu akbar. Utaenda kwenye maombi, kwenye madua, utazunguka kwa maulama, kama hujapata utafiti sahihi wa kuzifuta hizi alama za msukule uliokuwa hai, utasema waganga wote matapeli, mashehe wote ni matapeli, viongozi wote ni matapeli, watu wote wa maombi kwenye ibada yako na dini yako unayoiamini kwenye maombi waongo. Sio kweli, wamenipotezea muda, wamekula hela zangu, wananidanganya, ni wasanii tu, maprofesa. Kumbe ndugu yangu umepigwa mshindo wa hizo alama mbili mbili, zinamaliziwa sita kwenye utosi, hutoki mpaka zifutwe hizo na zionekane hivi hivi. Watu wengine hawaelewi, maskini ya Mungu, ukimwambia ziko wapi haelewi. Njoo nikuelimishe, njoo nikuonyeshe, njoo ujigundue. Utajikimbia wewe, utajibamiza kwenye ukuta na katika vioo hizo alama ulizokuwa nazo. Utakuta mtu dua kasomewa Manbaa, kasomewa Jabal Kasri, kasomewa dua kadhaa, ruqyatu shar'iyya, Qur'ani imesomwa, Yasin imesomwa, Waqia imesomwa, Al-Baqara zimesomwa, Suratul Jin, kasomewa madua mengi, hapandishi, hana shida ya kupandisha yeye, hana mashaitani ya kupandisha. Hapa tuzungumzie majini. Kumbe zile vitu ni vya kichawi. Ndio maana nimesema mimi ni amiri, amiri wa maangamizo wa mapambano dhidi ya uchawi. Masala ya kichawi yanajificha siria, siri sana, ni greatest secret. Sio jambo la kawaida kama mtu akupandisha pandisha. Haya, hizi ni ajenda za siri, na wengi wanatafunwa na kumengenywa katika siri kama hizi pasipo kujijua na bila kujitambua. Ina nampata mcha Mungu salihu wa talih, mtu mbaya na mtu mzuri. Swali sana hii, Mungu akipenda na wabaya wakikusudia, Allah akitia tiki inakupata, na mtu mbaya vile vile, mtoto na mkubwa. Hili jambo lipo na watu wanahusudika katika hili. Ama hii nimejibu kwa ufafanuzi mzuri msukulo uliokuwa hai. Watu wanatabika. Unamkuta mtu ana miaka 62 Ana miaka 65 bado anafanya kazi za ulinzi, kazi za yani, anafanya kazi ambazo haziendani na umri wake. Unajiuliza huyu ujana wake wote maisha yake yalikuwaje? Hakulewa huyo, hakuvuta bangi, wala kuwa mzinifu, wala kuwa mtu mbaya. Basi tu watu wabaya wamemzonga, wamemfunika, kawa msukule hai miaka 65, mzaliwa wa 58, eti bado anatafuta maisha, anahangaika na dunia. Baada ya tulia yale ladha yake ya dunia na kile alichokichuma akiendeleze, ndio kwanza anaanza A, B, C, alifu, B, thumma jim. Wewe sio mzima, wewe unaumwa, njoo tukusaidie ushauri, njoo tukupe nasaha, njoo tuweze kukutibu. Tuna dua, tuna Qur'an, tuna dawa duniani kokote ulipo zinafika. Sharti uwe na imani na usikate tamaa, ukifuatana na mimi Sanjad Alhabibi Alsharif Aldoktori An-Naqshbandi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.